Mheshimiwa mgombea wetu wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi wa kitaifa, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wajumbe wa kamati mbalimbali za mkoa na wilaya hii ya Kahama, ndugu wananchi, mimi nayesimama mbele yenu ndiye mzee wa viwango na kasi. Kwangu mimi unaupata ukweli moja kwa moja. Wanakahama, kwa taarifa yenu, kwenye kamati yetu ya ushindi ya wajumbe 32, mimi ndio mlezi wa mkoa wa Shinyanga, na nimepania kwanza urais tuongoze nchi nzima, tupate kura nyingi kuliko mkoa wowote. Kahama oye! Kwenye ubunge nataka majimbo yote ya Shinyanga ni CCM, au sivyo? Wangapi tunakubaliana? Kwenye udiwani kata zetu zote za mkoa huu wa Shinyanga ni Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nasimama hapa kuwaomba ndugu zangu, tarehe 25 mwezi wa 10, mwezi huo ujao, kura zetu zote ziende kwa Chama cha Mapinduzi. Tulianzisha mfumo wa vyama vingi, tukadhani tutapata wenzetu ambao tutashindana nao kwa hoja, lakini tunavyoshuhudia sasa ni vioja, sio hoja. Kila wanakokwenda, wengine wameamua watatembea kwa helikopta nchi nzima. Hayo matatizo ya wananchi watayaona vipi? Leo hii mgombea wetu Mheshimiwa Magufuli kasimama katika vijiji visivyopungua 7 ambavyo vilikuwa njiani tu, sio mkutano kama huu. Ni kwa sababu anatembea katika njia ya barabara, amesalimiana na wananchi wa kawaida, wametoa salamu zao, na yeye sasa anaweza kueleza kwamba kweli anawaelewa watu ambao atawaongoza akiwa rais. Huyo anayeruka juu sijui vipi, ataona wapi? Ndugu zangu Wanakahama, mimi nasimama kwa masikitiko sana hapa. Tulikuwa na ndugu yetu katika chama hiki anaitwa Lembeli, alijitahidi sana kujitambulisha kama mtu anayepambana na maovu. Leo hii mtu aliyesema anapambana na maovu yupo katika kundi moja na Mgeja, wanamsujudia mtu anaitwa Lowassa. Hii ni aibu kubwa sana, aibu kubwa. Lowassa kwa sisi tunamfahamu tangu akiwa kijana, ni mtafutaji tu. Niwaambieni ukweli kabisa, huyu haridhiki na utajiri wowote. Alipogombea katika hatua za awali kwenye CCM, alidhani ataitisha CCM kwa kutumia mapesa mengi ili yeye ndio ateuliwe kugombea urais. Lakini vigezo vya CCM sio hivyo. Hivyo ni vigezo vya CHADEMA vya kufanya biashara. Mtu akiwa na hela basi anakuwa mwanachama namba moja, sio CCM. Amekwenda CCM, kamati kuu imezidharau hela zake, imeona ni njia za upuuzi kabisa, ikamwacha pembeni. Tukachukua mchapakazi Dr. Magufuli.
Jamaa huyu amenuna. Sasa Wanakahama, tunamuunga mkono mtu kwa sababu amenuna. Huo ugomvi wake wa kutafuta hela na kutafuta madaraka kwa sababu kanuna, sisi tumuunge mkono, inakuja kweli hiyo? Haiwezekani. Kwa hiyo mwacheni pembeni au aliowaahidi mali na vitu mbalimbali, kina Mgeja na wengine, wakae naye huko huko. Sisi tunatafuta rais atakayewajali watu wa kawaida wa Tanzania, Watanzania wa kawaida wanaoendesha bajaji, Watanzania wa kawaida mamalishe walioko sokoni, Watanzania wa kawaida wenye bodaboda, Watanzania wa kawaida wanaohangaika kujitafutia riziki yao ya siku hadi siku. Hawa ndio watu ambao chama chetu kitasimamia ili rais wetu, mgombea wetu urais aweze kushinda na kuweza kuongoza nchi hii. Wanatuuliza eti sasa Magufuli anajisemea peke yake. Ni uongo mtupu. Ndani ya chama chetu, kiini cha chama chetu toka enzi za baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, ni kauli anazozungumza mgombea wetu Dr. John Magufuli kwamba tujali wanyonge, tuwaangalie, tupambane na umaskini na nchi iweze kubadilika kwa haraka. Leo hii ni kama mwezi mmoja tangu kampeni zimeanza. Hata mkipima tu jamani, ahadi zilizomo kwenye ilani ya uchaguzi zinavyofafanuliwa na mgombea wetu Dr. John Magufuli ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo huyu mgombea anayeitwa Ukawa, sijui anatumia sera za NCCR, sijui za CHADEMA, sijui za CUF, sijui za NLD, hata ieleweki. Na tayari ameanza uongo. Juzi amesema eti kila Mtanzania mwenye gari moja ataongezwa la pili. Mnakubali? Kahama oye! John Magufuli anawaambieni kuanzia mwaka ujao watoto watasoma bure. Hilo tunaliweza. Lakini huyu anayesema chekechea mpaka chuo kikuu, wakati John Magufuli anasema mpaka form 4, unataja vile ambavyo tunaviweza. Isitoshe, wenzetu Ukawa sasa, kiongozi wao anasema watatoa huduma ya afya bure kwa kila mtu. Alafu anaendelea akiulizwa utapata wapi fedha, anasema itapatikana kutoka kwenye gesi. Hata sayansi tu na kuelewa tu uchumi imekuwa ni tabu. Ndugu zangu, gesi haiuzwi kama gesi. Gesi inauzwa baada ya kujenga kiwanda, na kiwanda hicho kitengeneze gesi iwekwe katika hali ambayo wakemia wanaita liquefied natural gas. Wataalamu wanatuambia itachukua miaka 7 kuanza kupata mapato ya gesi. Huyo anaahidi mambo yote bure, anasema tutapata gesi mwaka ujao. Gesi ipo, lakini lazima iandaliwe ili tuweze kuiuza. Ndugu wananchi, nataka mimi nimalizie hapo. Tarehe 25 tusiwe na kazi kubwa kabisa. Unaondoka wewe na nyumba yako, mama, baba, watoto, mnakwenda kwa uhakika kumpigia mzalendo mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli awe rais wetu. Magufuli oye! Unatoka pale, safari hii tumewaleteeni kiboko Kishimba. Kishimba oye! Unampigia kura ndugu Kishimba ambaye baada ya kuona mambo yamezorota zorota Karudi nyumbani, amepunguza kidogo mambo ya biashara, aje asimamie maendeleo ya Kahama. Na ya tatu, basi unawapigia kura wale madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, unakuwa umekamilisha mnyororo wa uongozi ambao kwa miaka ya 2015 hadi 20 watatuletea mambo makubwa sana. Nawashukuru sana, asante sana. CCM oye! Magufuli oye!